Changamoto sana kwa watoto na wanafunzi wa maeneo ya Mongo la Ndege, Ulongoni A, Ulongoni B pamoja na Gongo la Mboto kwa ujumla, lakini na maeneo yote ya Dar es Salaam ambayo yalikuwa anapata shida sana kupita eneo hili. Kabla ya ujenzi wa daraja hili kulikuwa na changamoto sana, wakati mwingine mvua zilikuwa zikinyesha hapa, watoto walikuwa wanashindwa kwenda shule na darasani. Lakini tunashukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali kwa kukubali na kuidhinisha fedha ambazo zimewezesha ujenzi wa daraja hili ambalo kwa kweli imekuwa mkombozi kwa wananchi wa maeneo haya, lakini na wilaya ya Ilala kwa ujumla. Nikukaribisha sasa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2022 ili uongee na hadhara hii na ikikupendeza utuwekee jiwe la msingi kwenye mradi huu. Karibu sana Sabiri Nyanzabara kwa ajili ya kuongea na wananchi hawa.
Viongozi tuweni makini katika swala zima la utekelezaji wa miradi. Na kipindi pia kiongozi akiwa anakuuliza maswali, hebu jaribu kabla hujajibu, tathmini, tafakari yale majibu unayotaka kumpa. Anapokuwa anakuuliza kuna vingine anajua, anataka asikie sasa. Hivi tulimpatia kazi ya kusimamia mradi huu anatosha atoshi? Majibu yako ndio yatatoa hiyo verification kwamba unatosha au la. Kwa hiyo viongozi tuweni makini katika swala hilo. Baada ya kusema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu ili daraja hili limejengwa kwa ajili ya manufaa ya Watanzania, uweze kurahisisha usafiri. Maana ni kwamba ilikuwa mvua zikinyesha wakule wakule wa huku wa huku. Mimi leo naweka jiwe la msingi kuruhusu mradi uendelee kujengwa, ikiwa ni pamoja na viongozi watekeleze maagizo ambayo Mwenge wa Uhuru umeacha kwa wakati. Pia ndugu zangu wana Ilala, niendelee kuwakumbusha juu ya swala zima la ushiriki katika zoezi la sensa ya watu na makazi litakalofanyika Agosti 23 mwaka 2022. Ndugu zangu, shirikini zoezi hilo, ni la muhimu sana kwa mustakabali mzima wa maendeleo ya taifa letu na serikali kwa ujumla. Asanteni kwa kunisikiliza. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nipo tayari kuweka jiwe la msingi na kuendelea na ratiba. Asanteni sana.